Si mnajua? Si mnajua? Mnajua chama changu kinaitwa DCP, si mnajua? Mnajua alama yake ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa ground ya Changamwe inasema nini? Ati Changamwe mnasemaje? Ati Changamwe mnasemaje? Changamwe mnasemaje? Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya kubeba Wakenya wafala, wewe umeharibu uchumi, wewe unataka kuuza poti ya Mombasa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Unajua huyu Kasongo anajua kutengeneza narrative ya uongo. Amekuwa akizunguka Kenya ati kusema Riggy G ni mkabila, ati hawezi toka kwa mlima. Hapa ni mlima, hapa ni Kiambu, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Riggy G amefika hajafika? Ako na wafuasi hana wafuasi? Wacha nione wafuasi wa Riggy G, wafuasi wa Riggy G. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Aende wapi? Aende asiende? Aende asiende? Ameharibu uchumi hajaharibu? Amekula kitu hajakula? Anatupangia mabaya hatupangii. Mnaweza kubiria hii mtu arudi? Mimi nauliza watu ya Changamwe, kama hii mtu amepinduka, amekuwa mnyama, ameiba kila kitu first term na anataka kura zetu, tukifanya makosa tumrudishe, si Kenya itaisha? Mnaweza fanya hiyo makosa? Mnaweza fanya hiyo makosa? Mtaamuka mapema tufukuze Kasongo? Mtaamuka saa ngapi? Mtaamuka watu ya Changamwe? Ati saa ngapi? Ati saa 10? Ah, mtachelewa, mtachelewa, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Harambee! Tumeungana na huyu kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tunatafuta serikali pamoja, mnatuunga mkono. Sasa Ruto halali, yeye akishikana na Raila anasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa anasema ni ukabila. Mkabila ni nani Kenya? Mkabila ni nani Kenya? Katika parastatal ya Kenya 250, 92 CEOs ameweka watu kabila yake. Yeah? Ni mkabila si mkabila? Tena amepanga serikali, akipea mtu mwingine kazi anaweka deputy mtu yake. Yule Inspector General of Police ni flower girl. Hapo nyuma yake ameweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Lagat. Pale National Treasury anadanganya John Mbadi ati ni minister. Anaweka PS anaitwa Chris Kiptoo. Pale Central Bank amedanganya mtu anaitwa Kamau Thugge ni governor wa Central Bank. Chini yake anaweka mama anaitwa Susan Koech. Pale Ministry of Agriculture anaweka Mutahi Kagwe, hapo nyuma yake anaweka PS anaitwa Engineer Rono. Pale Ministry of Water anaweka minister anaitwa Mureithi, nyuma yake anaweka Korir. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? William Ruto is the most deceptive tribalist since the independence of Kenya. Ni mkabila si mkabila? Alafu yeye anaita sisi wa kabila. Ni vile ukiwa mwizi unaanza kusema yule mwizi, yule mwizi, na wewe ndio nini? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto, wa Kenya wamekujua na Wakenya watakufukuza asubuhi mapema. Yeye unajua alikuja kwetu akatudanganya na Biblia. Alikuwa anasema ati Mwathani agocwo. Alikuwa hata anaiba nyimbo zetu na kula mahindi na viazi, ndio tufikirie ni mmoja we. Sasa nimeona kwale kwa Raila anakula omena. Hii mtu ni mtu deceptive. Akija Ukambani anasema leta muthokoi, ati adanganye Wakamba. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, Hawa Kalonzo na watu yake na sisi we are cousins. Kweli ama uongo? Sisi ni makuzo. Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi? Wewe unataka kuingia katikati yangu na Kalonzo, sisi ni macousins. Wewe kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Hii Mombasa tunataka tushikane na Kalonzo. Pia sisi tutafute gavana wetu ambaye ako kwa mlengo wetu. Changamwe mko? Nyinyi mmekuwa mkipoteza kura yenu. Huyu Raila anakuja anakoroga nyinyi, mnamuongeza kura. Akipita anaenda kwa Kasongo, anawacha nyinyi kwa mataa. Watu ya Mombasa tutatafuta gavana wa mlengo wetu ambaye tutaunga mkono. Harambee! Unajua mjinga akierevuka, mjinga akierevuka, tumeerevuka hatujaerevuka. Sasa sisi macousins, makuzo, tupange mambo yetu, si ndio? Makuzo tupange mambo ya makazini. Wakiongea iko makosa, wakipendana iko makosa, wakitafuta serikali pamoja iko makosa, wakitafuta gavana yao iko makosa, wakipiga kura sanduku moja iko makosa. Wewe ukikasirika, makazini wanaongea meza mwembe, si ndio? Wameza nini? Wameza nini? Nyinyi mumetumia sisi vibaya miaka mingi, si ndio? Huyu Kalonzo Musyoka na jamii yake wametumiwa na Raila vibaya miaka mingi, kweli ama uongo? Huyu William Ruto ametumia mimi na watu ya mlima vibaya, kweli ama uongo? Sasa wale watu walitutumia vibaya, Kasongo na Raila wameshikana, na sisi watu ya kutumiwa vibaya, na sisi tumeshikana. Tumulikane, tumulika huyu Kasongo, tumsukume, tusukume Kasongo, tusukume, tusukume Kasongo. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Ya mwisho, ya mwisho, watu ya Changamwe, vile nimekuja hapa, wacha nichanue nyinyi kidogo, nichanue nyinyi, nimchanue. Hii Kasongo ameiba pesa mingi sana, anabeba na magunia. Hii pesa hawezi kula peke yake, kwani yeye peke yake ndio ako na tumbo? Sasa alikuja pale mlimani tukampangia, si yeye anapenda mkutano kama hii, tukaweka bei, tukasema si ni mtu ya uongo. Kusikiza uongo bei yake ni kali, si ndio? Kwani utasikiza uongo tu bure? Utasikiza uongo bure? Tukasema pale kwetu kusikiza uongo ni elfu ngapi? Lakini hapa kwa sababu ni city hawezi kuwa 2,000. Unajua bei ya Gicagi isiyo ya town, kweli ama uongo? Bei hapa ya kusikiza uongo tuweke elfu ngapi? Ngapi? Tuweke ngapi? 5. Wale wanasema 5,000 kusikiza uongo ya Kasongo. Haya, haya, pale kupiga makofi tukawekea 1,000. Bei ya kupiga makofi ya seta itakuwa ngapi? 2,000? Haya, hiyo ni 7,000. Ya kucheka tukawekea 500. Watu ya seta hamwezi cheka bure. Mtawekea bei gani ya kucheka? 1,000. Kwa hivyo mkutano ya Kasongo kuingia kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka hapa Mombasa City ni shilingi 8,000. Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Unajua tunasema ndovu hawezi kufa na pembe, lazima ung'oe pembe, ingolewe isingolewe, ndovu izikwe isizikwe. Lakini hiyo pesa ya Kasongo mchungane naye, iko na damu ya Gen Z, si aliua Gen Z wakiwa na hii soprano. Sasa hiyo pesa ni ya kukuliwa hapa town, usipeleke nyumba, usilipie mtoto school fees, usinunue kuku, usilipie mtoto shule. Hiyo kama unatafuta moja mbili ya kutafuta usingizi ni sawa? Hiyo ni sawa ya kutafuta usingizi? Ama kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa ya Kasongo. Aende asiende? Ni muongo si muongo? Mtakubali uongo yake, eh? So mimi sasa tukiwa na hao viongozi nitakuwa hapa Mombasa, na mimi sitoki hapa sasa. Mimi nitakaa hapa vile nimekaa mlima. Nikae miezi ngapi? Nikae miezi ngapi? Eh?
Lakini mwezi 2 nitakaa na nani? Si nitaumia? Mtanipanga? Mtanipanga? Mtapanga vile nitakaa hapa? Harambee! Harambee! Niko hapa na hii kijana anaitwa Cleo Malala.
Changamwe oye! Mimi nataka kuwakumbusha, mwaka moja uliopita hapa Mombasa nilikuwa nafuatilia maneno yenyu. Wakati walileta finance bill, nyinyi mlijitokeza kwa wingi. Watoto wenyu wengi waliuawa, wakapigwa marisasi, wakaabductiwa. Hiyo ilibidi Mheshimiwa Raila Odinga na Ruto wakae pamoja, wakasema kwamba ile aim ya kukuja pamoja kwamba Gen Z wale ambao waliuawa ni lazima watapewa compensation. Hadi sasa hivi ile compensation ambaye Gen Z wamepewa ni Raila kuappoint yule mtoto wa ndugu yake Oburu Odinga kama advisor kule State House. Ile compensation ambaye Gen Z wamepata ni Raila kuappoint Minister of Treasury na Minister of Energy, watoto wao kutoka kule nyumbani. Jameni, tumefika tena mwaka wa finance bill, na mimi nataka kuwachanua hii finance bill ambayo iko sasa hivi iko na mabaya kuliko ile ya last year. Kwa hii finance bill wameweka ati kwamba mtoto akizaliwa, wewe mzazi unaanza kumlipia ushuru kwa wakati mtoto anazaliwa. Kwa hii finance bill wametoa mambo ya zero rating, wametoa vifaa zote na bidhaa zote ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka zero rating. Kwa mfano, kwa madawa wameongeza ushuru wa 16% kwa madawa, ilhali VAT haikuwa kwa madawa. Wameongeza pesa kwa mikate na kwa maziwa 16%. Mimi nataka kuwaomba tafadhali vijana, tusiseme tu Kasongo must go, tungoje 2017. La, hii finance bill ni lazima tuiangushe tena. Hakuna kuongeza ushuru kwa mtu yoyote wa hapa. Mwisho kabisa, mimi nimekuwa katibu mkuu wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi amekuwa deputy president and deputy party leader wa chama cha William Ruto. Tuko hapa ndani kwa gari na Mithika Linturi ambaye amekuwa Minister of Agriculture. Mtu asiwatishe, Mheshimiwa Kalonzo, mtu asiwatishe ati huyu William Ruto ataiba kura. Huyo mtu, wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba kura wako hapa sasa. Huyo mtu haelewi kuiba kitu yote bana. Wacha niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. William Ruto ile kitu anajua kuiba ni pesa peke yake, mambo ya kura hajui kuiba hiyo mambo. So sisi tunawahakikishia kwamba yale mabaya ambayo William Ruto amefanya, ameenda kule mkoa wa Magharibi, ameuza viwanda zote za sukari, ameuza Nzoia, ameuza Chemelil, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza zote. Amekuja hapa Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anajenga hoteli yake hapo Bomas. Ameenda kule Ngong Forest, amechukua 3000 acres, ameweka hoteli yake pale. Ameenda Masai Mara, amechukua 30,000 acres ya kule Masai Mara. Nasikia anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, ati anapeana kwa kampuni ya nje, kumbe ni mashamba ya Changamwe Oil Refinery anataka kupeana. Mimi naomba viongozi wetu, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nawaomba tafadhali, huyu jamaa akishaenda nyumbani one term ni lazima mfunge jela, aregeshe mali ya Kenya. Wangapi wanasema tufunge huyo jamaa jela? Na mwisho, chama changu mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP! DCP! Nikisema William Ruto mnasema one term. William Ruto! William Ruto! Asanteni sana.
Tuko na kijana mmoja hapa Ambaye hanyoi, anaitwa Senator John Methu kutoka Nyandarua.
Mombasa oye! Mombasa oye! Wacha niwachanue watu wa Mombasa. Unajua William Ruto ako State House anaangalia vile tunafanya maneno hapa. So mimi nikisema harambee, useme one term kubwa, kama anakunywa uji asikie inaonja busaa. Harambee! Harambee! Aende asiende? Unajua Mheshimiwa Rigathi Gachagua amewaambia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amewaambia vile William Ruto amebeba watu wote ujinga. Mimi mwenyewe nimeangalia ati William Ruto alitembea hapa Mombasa, akakuja Changamwe, akaenda Kisauni, akaenda Likoni kutafuta mtu mmoja mwenye amesoma ampatie hapa port akuwe managing director. Akatafuta Mombasa akakosa, akaenda Taita Taveta akakosa, akaenda Kilifi akakosa, akaona hiyo mtu mwenye anaweza patia ni ndugu yake mdogo anaitwa Captain William Ruto. Kasongo, hata wewe shwari Kasongo, gai, hata wewe Kasongo, aende asiende, aende asiende. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, watu ya Mombasa wamesema William Ruto ni one term president. Ni one term ama si one term? Na yeye anasema anataka term mbili. Kama anataka term ya pili, na anataka term ya pili lazima apate, lazima amalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Mwisho, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huyo William Ruto pale Mount Kenya tukiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi ndio tuliweka yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Ni kweli ama si kweli? Kama tulijenga na mwaka 3, tutabomoa na siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Wacha niona watu wanasema tubomoe, tubomoe.
Leo nataka niwaambie jambo moja. Wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Leo tumekuja hapa kuwapa habari watu wa Mombasa. Miezi kadhaa iliyopita tuliambia Wakenya ya kwamba William Ruto anauza Jomo Kenyatta International Airport kwa mtu anaitwa Adani. Tukawaambia anauza Ketraco, ile kampuni yetu ya stima. Wakenya wengi hawakuamini. Lakini baadaye Ruto mwenyewe akaanza kusema hata huyo Adani si mbaya, ametengeza sijui India, atatengezea hapa. Sisi tukamwambia Adani ni mwizi, amefukuzwa kule Sri Lanka, amefukuzwa huko Sydney, hata kwao India amefukuzwa. Baadaye tukaenda kotini tukamsimamisha. Leo twaja Mombasa kuambia watu wa Pwani. Tumemsikia Ruto akiongea na viongozi wa Pwani wiki hii imepita. Amewaita kwenye Ikulu na amewaambia bandari ya Mombasa yatupa bilioni 6 peke yake, haitoshi. Hii bandari inaweza kutupa bilioni 60. Na tukaanza kuona ile dalili, wanasema dalili ya mvua ni nini? Yaani wanasema fisi akitaka kula mwanawe kwanza anamwambia anaanza kunuka kama mbuzi, si ndio? So William Ruto ameanza kuonyesha wazi ana mpango na nia ya kuuza poti yenu ya Mombasa. Na tunajua ile deal alipanga na Adani, alipangia kule Dubai. Hii deal pia amepanga akiwa Abu Dhabi, anauzia Waarabu poti yenu na hajawahusisha ninyi watu wa Mombasa. Amewauliza kweli? Kwa hivyo tuambia Bwana William Ruto, as we told you about Adani, tukiwa hapa Changamwe Mombasa, tunakwambia ukijaribu kuuza hiyo poti ya Mombasa bila idhini ya watu wa Mombasa na watu wa Kenya, haki ya Mungu tutakusimamisha mahakamani. Sawa sawa? Mnakubali tumsimamishe? Kalonzo nami ni mawakili, tumesema tuko tayari, we have evidence. Ile Ruto tayari ashapanga njama ya kuchukua hii port, na sio tu bandari ya Mombasa. Watu wa pwani akimaliza na bandari ya Mombasa, hata ile ya Lamu, poti ya Lamu ako anaipangia. Wakenya wengi wamepoteza imani na huyu mtu aitwa Ruto. Utafiti umeonyesha juzi 75% ya Wakenya hawana imani na serikali ya Kenya kwisha. Lakini tumetembea huko Western yote tukiwa na ndugu yangu huyu Senator Onyonka, tukiwa ndugu yangu Cleophas Malala, kutoka Kisii hadi Kitale, kaunti zote hizo watu wamepoteza imani na hii. Wamesema Ruto ni one.
Tumetembea Ukambani, Kitui, tumekuwa kule Machakos, Makueni jana. Ukambani wamesema Ruto ni one. Mmesikia Riggy G akisema mlima yote 10 counties wamesema Kasongo ni one. Tumeambiwa hapa Mombasa tu ndio ninyi hamjaamua. Changamwe mumeamua? Mumeamua hamjaamua? Mumeamuaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, hebu nione mikono unasema acha. Ni sababu twasema hivyo, huyu jamaa alikuja akisema yeye ni mtu wa bottom up, mkafikiria atainua watu wa chini, mama mboga, boda boda, akasema eti pesa mfukoni. Kile hakuambia watu wa Mombasa ni mfuko wa nani. 2023 akatoa pesa kwa mifuko yenu akaongeza ushuru. 2024 akatoa pesa mifukoni mwenu akaongeza ushuru. 2025 imebaki karibu wiki mbili hivi, anataka kuongeza ushuru tena. Leo tuko hapa kuwaomba watu wa Mombasa mjiunge na hii team, twende tukomboe Kenya, na the only way ni kuambia William Ruto aende wapi? Kasongo asonge wapi? Mtajiunga nasi jamani, tumalize ufisadi, tumalize wizi. Na leo nataka niwaambie, katika bara la Afrika, yule rais ameorodheshwa juzi kuwa mfisadi kuliko marais wote, anaitwa William Samoei Ruto. Dunia nzima ameorodheshwa kuwa the second most corrupt president globally. Yule anamshinda tu ni rais wa Syria aitwa Assad, na Assad ametumiliwa, ameenda. Kwa hivyo rais wenu wa Kenya ndio nambari moja dunia nzima, mfisadi kabisa. Ninyi mnakubali huyu mwizi mfisadi aendelee kuwa rais wenu? Mmesema aende asiende? For corruption to end in Kenya, Ruto must. For tribalism to end in Kenya, Ruto must. For plunder of public assets to end, Ruto must. Asante, Mungu awabariki.
Wow, mumesikia Wachangamwe? Nataka niwashukuru sana. Coordinator wetu wa chama mama, nilimuona mama, nilimuona mahali kwa, ako wapi huyo mama? Millicent, Mama Millicent hata aliingua kwa pikipiki. Tumpigie makofi Mama Millicent. Lakini nataka kwa niaba yake na mama Mheshimiwa Wanjiku Muhia kutoka Kipipiri amejaribu kufika Mombasa. Thank you.
Ya ng'ombe hapa Changamwe ni akina mama wako na ng'ombe ni wangapi? Kuna akina mama wako na ng'ombe. Mama mwenye ng'ombe hapa Changamwe mkono juu. Mama hana ng'ombe mkono juu. Kwa sababu ya kutoa mama linda mama tunasema Ruto must. Kwa sababu ya kuharibu masomo tunasema Ruto must. Kwa sababu ya ufisadi tunasema Ruto must. Na kina mama ndiye kiboko yao. 2027 Ruto ni one term, one way.
Thank you so much. Ngoja tumsikilize Mheshimiwa Wandeto kutoka Nyeri Tetu. It's almost there. Mheshimiwa Wandeto, nangetaka Mwafrika na wewe uzungumze bana.
Changamwe, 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 Changamwe. Kwanza nawaletea salamu kutoka Nyeri. Pale sisi tunasema ni, pale sisi tunasema ni, ninataka kuwachanua kidogo kwa sababu sisi tuko na experience ya huyu Kasongo. Kwetu alikuwa amepiga kambi wakati wa ile uchaguzi ingine, mpaka akatuambia hata tutiandikiane mahali, yeye ni mcha Mungu. Lakini baada ya mwaka mmoja akatuacha kwa roundabout, akafukuza mtoto wetu Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuwapa onyo, huyu Kaongo ni muongo kabisa, mnanisikia? Kwa hivyo akikuja kwenu na mambo ya broad base mkatae, mumwambie nyinyi mnataka one, mnambie mnataka one.
Thank you, thank you.
Asanteni sana. Harambee, harambee, asante sana.
Thank you. One time. Mheshimiwa Mwafrika ni mjumbe wa Roysambu, Nairobi.
Kwa niaba ya watu wa Nairobi sema jambo, ama Mheshimiwa Gakuyo hajaongea kweli all the way. No.
Haya, watu wa Changamwe, harambee! Okoa payslip, okoa barabara, okoa hospitali, okoa elimu.
One time. One time.
Harambee!
One time.
Harambee! Asanteni sana watu wa Changamwe.
Asante Mheshimiwa Gakuyo kutoka pia Embakasi. Wabu wino ndio hawa. Ah, Gakuyo, thank you.
Haya, Changamwe, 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 sasa inua mkono tusalimiane hewani, hewani, hewani. Haya, mpokee salamu kutoka Nairobi. Mshapokea? Basi huu mnaita Kasongo, mimi namuelewa vizuri. Kule kwangu amepora eka 1000 ya kaunti ya Nairobi kule Ruai, Uhuru akarudisha, yeye amechukua kibali ameiregesha kwake. Hiyo ndio shamba ya kwanza tutanyang'anya yeye serikali ijayo. Tunakubaliana? Amerudi amepomolea wa Nairobi manyumba kwa kote area za maji. Yeye anataka kujenga manyumba yake inaitwa affordable housing, kule amepomolea watu manyumba. Ni kama wale ambayo wamepomolea ni Wasomali, anajengea Wakenya. Tunamwambia wewe William, kwanza uweze kukubali kwamba utimize ahadi ya mahakama. Mahakama ilipeana ahadi kwamba watu walipwe ridhaa. Wewe hujalipa wenye manyumba ulipomolewa. Kabla ujenge manyumba, lipa wenye manyumba pesa yao. Huyo mtu mnajua historia ya Weston. Weston alipora. Sasa hivi anasema Weston ilipwe pesa. Tunasema kama kuna mtu wa kupora mali, huyu ni namba moja. Umesikia amepora msitu wa Nairobi wa Ngong, amepora msitu ekari zaidi ya 2000, anajenga mahoteli. Mtaruhusu Mkenya namna hiyo? Mumeona yeye akipiga marisasi watu kule Kipsigis, watu watoka kwa mashamba. Sasa tamaa ya rais kama hiyo, tunasema muhula ni moja na hakuna mbili. William, one term.
One time.
One term.
One time.
Asantini watu wa Coast.
Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani na Deputy Minority Leader National Assembly. Pengine Njiru atakamilisha. Na leo tunataka maaspirant wote wajue kumekucha, hawa kina Kyalo na wale wengine. Leo tumekuja mtusikilize, ndio mpange vizuri. Kyalo hoye! Aspirants wengine kama Kyalo hoye! Asante.
Asante watu wa Changamwe oye! Tunasema harambee, na nimeona one time imeingia. Your Excellency, mimi ningependa kusema kitu moja tu, lakini kabla niseme, ningependa kuwafunza salamu ya chama cha Wiper. Mnajua jina ya chama imebadilika, tunaitwa Wiper Patriotic Front, na tukisema Wiper sasa tunasema Komboa Kenya. Wiper! Wiper!
Komboa Kenya.
Asante sana Your Excellency, nimeona vijana wamekasirika. Hata kwa mtandao nimesoma mmoja amesema ati Mr. One Term anapatiwa mawaidha na Mr. No Term akiwa ameshikana na Mr. Half Term, ati wanamwambia atapata second term, lakini Wakenya wamesema hii yao ni end term. Your Excellency, unajua jana, na ningependa kusema sababu Rigathi yako hapa, Riggy G ametukanwa sana na yule dropout wa form four, wa class 4. Lakini kuna kitu amenishangaza, akimaliza kuongea ati anasema ati Riggy G aende akaoe Ruto. Mimi nataka kuwatangazia tukiwa hapa Changamwe, Riggy G achezi hiyo ligi yao. Mungu awabariki, asanteni.
Asanteni. Changamwe hoye! Changamwe hoye! Munataka turudi tena?